Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Tarehe ni 9, mpenzi mtazamaji wa Mkatavi TV, mwezi wa 11 mwaka 2018, na kukaribisha tena katika nafasi yetu nzuri kabisa hii hapa, ambapo kila siku tunakutana hapa katika dawati letu zuri napokuletea vichwa vya habari. Mpenzi mtazamaji, mimi nisipoteze muda, nisikuchoshe sana na maneno mengi, nianze kukuletea tu vichwa vya habari vya magazeti yetu ya leo, mpenzi mtazamaji. Ila kabla ya hapo nikukumbushe tu kufanya kitu kimoja. Kuna sehemu moja hapo chini imeandikwa subscribe. Kama kwako ipo Kiswahili basi utaona imeandikwa fuatilia, basi wewe fanya kuibonyeza hiyo sehemu na utakuwa tayari umeshajiunga na channel yako hii hapa. Au kama ipo kwako Kiswahili utaona imeandikwa fuatilia. Mpenzi mtazamaji, fanya hivyo basi utakuwa tayari umeshajiunga na channel yako hii hapa, na unakuwa unapokea magazeti haya hapa kila siku asubuhi na mapema. Mpenzi mtazamaji, mimi nikuletea vichwa vya habari sasa moja kwa moja vya magazeti yetu, nikianza na gazeti hili hapa kama kawaida, ni gazeti la Uhuru. Gazeti la Uhuru anakuambia upigaji kufuru, anakuambia washtukiwa, anakuambia ni katika utoaji wa vibali vya kazi kwa wageni. Anakuambia vigogo wabainika kumiliki mali kibao kwa kuviuza, kimoja ni milioni 16, huku serikali ikiambulia milioni 2 tu. Alafu juu anakuambia mahakama ya amuru Mbowe akamatwe. Pia anakuambia Magufuli kumradhi, anakuambia Magufuli aongoza mamia kumwaga mengi. Pia anakuambia kama sinema na fuko la pesa za wizi. Ukurasa wa pili unaweza kuikuta hii hapo habari. Anakuambia buriani mama Meki ana mengi. Pia anakuambia serikali anakuambia yamwaga mabilioni kwa watumishi. Ukigeuza katika ukurasa wa nyuma gazeti la Uhuru anakuambia Obrey Chirwa aitosa Yanga atua Azam FC, anakuambia ni acheni Ozil. Anakuambia Tottenham yampania Bale. Alafu kwa chini hapa anakuambia nina mke mzuri hatari, huyu ni Humud. Anakuambia Oku Prujim wafunika Oktoba. Gazeti la Uhuru li hapo linakupasha katika kurasa zake za nyuma pamoja na mbele. Moja kwa moja tuende katika gazeti jingine, ni gazeti la Tanzanite. Tanzanite leo wanasemaje? Wanasema Israeli wakubali uongozi wa JPM. Wanakuambia afikishiwa salamu za maendeleo ya kiuchumi kwa Benjamin Netanyahu. Pia anakuambia aleta na madaktari wataalamu na wa matibabu ya moyo kutoka taifa hilo. Anakuambia shiriki ibada ya kuuaga mwili wa mama Meki Mengi. Anakuambia Majaliwa atangaza neema kwa wakulima wa korosho. Juu wanakuambia JPM atengua uteuzi wa balozi Kidata, amfuta hadhi ya ubalozi. Anakuambia Samia, serikali ya Tanzania inatambua uhifadhi. Ukurasa wa 8 unaweza kuikuta yapo habari, mpenzi mtazamaji. Katika ukurasa kwa chini kidogo hapa anakuambia mahakama yaagiza Mbowe Esther Matiko wakamatwe. Anakuambia wanaharakati wa CPJ wakili kufanya kosa. Kwa nyuma gazeti la Tanzanite wanakuambia Chirwa rasmi kukipiga Azam FC, wanakuambia watano Singida United waomba kutemwa. Anakuambia usajili dirisha dogo Yanga yafunguka. Hilo ni gazeti la Tanzanite katika kurasa za nyuma. Twende gazeti hili hapa la Sauti ya Watu Tanzania Daima. Wanakuambiaje? Wanakuambia Zitto Kabwe aibua madudu bungeni, anakuambia anika udhaifu wa vipaumbele vya bajeti. Anakuambia Chadema TEF waja juu kukamatwa wanahabari. Anakuambia mwanzilishi mwenza wa kampuni za IPP agwa. Anakuambia Chirwa tafunga sana Azam FC. Haya, balozi Kidata atumbuliwa avuliwa hadhi ya ubalozi. Anakuambia Ndugai aishika pabaya serikali. Anakuambia TAKUKURU yamaliza kumhoji bosi IPTL. Pia anakuambia Donald Trump amfuta kazi AG Sessions. Anakuambia kortini ya amuru Mbowe Matiko wakamatwe. Hilo ni gazeti la Sauti ya Watu Tanzania Daima. Twende katika gazeti jingine la Nipashe. Gazeti la Nipashe wanasemaje? Wanakuambia Zitto Kabwe atilia shaka akili wabunge wanaohamia CCM. Anakuambia msiba Wa make mengi, JPM awapa neno viongozi wa dini. Haya, wanakuambia sababu kukamatwa waandishi kimataifa, anakuambia korosho moto tena bungeni, mbunge atahadharisha zimebaki wiki tatu zikose soko. Ukurasa wa 3 unaweza kuikuta hii hapa habari kwa nyuma. Gazeti la Nipashe wanakuambia Aussems nataka kikosi imara zaidi, Chirwa aishangaza Yanga asaini mkataba kuichezea Azam FC licha ya tetesi za kutaka kurejea kwenye timu yake ya zamani. Gazeti hili hapa la Nipashe linakupasha hivyo mpenzi mtazamaji. Twende katika gazeti jingine mpenzi mtazamaji la Mtanzania. Mtanzania leo wanakuambia Zitto ahoji ziliko shilingi trilioni 2.1, Zungu kodi imewakimbiza wafanyabiashara. Huyo ni Zungu anakuambia Ronaldo United hawakustahili kutufunga. Ukurasa wa 23 unaweza kuikuta hii hapa habari. Anakuambia waziri mkuu, tunazungumza na mataifa mbalimbali yanunue korosho. Pia anakuambia waandishi waliokamatwa da wazua taharuki. Haya, ukurasa wa nyuma ukiligeuza gazeti la Mtanzania anakuambia vibe la Tigo Fiesta laendelea kuwapagawisha mashabiki. Yanga yazindua mkakati pointi 6. Pia anakuambia siri ya Chirwa kutua Azam, anakuambia hadharani. Gazeti la Mtanzania wanakuambia hivyo. Twende katika gazeti jingine hili hapa la Jamvi la Habari. Jamvi la Habari wanakuambia kesi Dawasa ya mkuta Profesa Mbarawa, anakuambia mamlaka ya maji vijijini yaja. Profesa Mbarawa Juma Profesa Mbarawa Juma Aweso na Profesa Mtikila wajifungia na watendaji wao Dodoma kuiunda. Anakuambia ni sehemu ya mpango wa serikali kumaliza tatizo la maji vijijini. Hebu endelea na hiyo hapo habari katika ukurasa wa 3, unaweza kuisoma vizuri kabisa. Pia nakwambia matunda ya ushirikiano na Israeli yaanza kuonekana. Anakwambia uongo wa wagharimu Mbowe na Matiko. Pia nakwambia abiria Tabora kwenda kanda ya Ziwa wahakikishiwa treni. Siri ya mabeberu kuichafua serikali wasomi yafichuka. Jamvi la Habari kwa nyuma nakwambia Dudu Baya atoa siri ya kumpa kipondo Mr Nice, Azam FC yaifanyia umafia Yanga. Haya, pia nakwambia viporo vya Yanga vyapangiwa tarehe. Anakwambia TFF yatoa maagizo mapya uchaguzi Jangwani. Hilo ni gazeti la Jamvi la Habari. Twende katika gazeti jingine ile hapa la Bingwa. Gazeti la Bingwa wanasemaje? Anakwambia umesikia mambo ya Kante mweupe wa Arsenal. Hilo ni swali wanakuuliza. Hapa anakwambia Simba kutesti mitambo kimataifa. Hapa wanakwambia kwa chini anakwambia kuta yoyote kafu kuona moto. Pia anakwambia Chirwa hata Azam wasiponilipa nitasepa. Alafu anakwambia Zahera masaibu ya wachezaji Yanga yanaliza. Hilo ni gazeti la Bingwa katika kurasa za mbele kabisa kama unavyoliona hili hapa. Haya, twende katika kurasa wa nyuma gazeti la Bingwa anakuambia Conte aigomea Blues kweupe, anakuambia Guardiola amkingia kifua Sterling. Haya, pia kwa chini hapa anakuambia tulieni, Ronaldo awatuliza wenzake huko Juventus. Anakuambia Eddie Woodward ampa tano Mourinho. Pia anakuambia continue kusugua benchi wiki 3. Sawa sawa. Hilo ni gazeti mpenzi mtazamaji la Bingwa kama unavyoliona ili hapa katika kurasa zake za mbele kabisa hizi hapa pamoja na nyuma. Ndio linatukamilishia magazeti ambayo nilikuwa nimekuandalia siku ya leo mpenzi mtazamaji. Nakushukuru kwa kuweza kukaa na mimi muda wote huu hapo. Nikukumbushe tu kufanya kitu kimoja, ni kusubscribe Chaneli yako hii hapa. Kama bado hujafanya hivyo, hebu basi fanya hivyo. Neno zuri hapo limeandikwa subscribe, kama kwako lipo Kiswahili basi utaona limeandikwa fuatilia. Hebu libonyeze tu ili hapo neno, unakuwa tayari umeshajiunga na channel yako hii hapa, na unakuwa unapokea magazeti kama kawaida kila siku hapa asubuhi na mapema. Nikutakie Ijumaa njema na asante sana kwa kuwa na mimi mpenzi mtazamaji.